Anything. Kisha kifanya hichi content kwa masuala ya kijamii, idea ni kwamba hii content i act kama, umeelewa eh? Hii content inakuwa kama hook. Hii hook inamkamata mtu kwenye nini? Unakuja kwenye content namba 2, una bidhaa mpya. Content namba 2, bidhaa mpya. So hii content imekuwa kama hook ya mtu kuja kuangalia bidhaa mpya. Sasa ili kutengeneza ile retention nzuri, content ya tatu unakuja kutengeneza mwendelezo wa lile mada. Hapa ni continuity, mwendelezo wa ile mada juu. Kiamka asubuhi, mimi ni Zainab, nafanya biashara ya mgahawa, and it's obvious, ni kitu cha kawaida. Wewe sema tu pale, lazima watu wana express hisia zao, so watu si watakuwa wengi, so hii ita double namba ya reaction za watu, ita boost hata watu ambao wameacha kukuengage na wewe. Ukiona number is doing good, then una post sasa something about your product, unainua tena kamera yako unasema, "Wapenzi, niko ofisini hapa All African Food Restaurant na burger this week special yetu, tuna seafood this week, lakini pia tuna deliver kwa watu ambao wanataka kudeliver maofisini na kadhalika. Karibuni sana." Sasa sababu hii hook haita hold muda mrefu, lazima utengeneze mwendelezo kama tamthilia. The next post unaangalia kwanza engagement ya hii, labda itakuwa ina 2 pluses, hii ina 10 pluses, itakuwa ina 2 pluses, maana yake kwamba kama hii imefikia watu 10,000, itafikia watu 2,000. That's what I mean. Ili kuimaintain, kuiboost, unawa sandwich wale watu tena kwa content ya tatu. Unasema nimeposti hapo kuhusu familia kutokula pamoja, huku walikuwa wanaendeleza, wataendeleza tena na hapa, si unaelewa? Kwa hiyo ukitoka tena na hapa, guess what, unatengeneza mwendelezo. Jamani, kuna mtu ameniuliza burger zetu ni za aina gani? Yes, tuna burger za kuku na tuna burger za nyama ya ng'ombe, lakini pia kwa mtu anataka burger ya seafood pia tunamwekea. Kwa hiyo msijali, kuna calamari, kuna nini, tunaweza tukakuwekea. Hata ukitaka na pweza, tunakutengenezea burger ya pweza. Karibuni sana All African. Umeuendelezea tena huku chini. Tayari una content ngapi hizo? This is zigzag formula. Na hii ndo only option iliyoko kwa sasa. Ukisema maintain hizi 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 hizi, ya, utaongea peke yako kama mkio. Yaani hamna mtu atakayehusika, lakini lazima uwa hook. You hook people kwa kuzungumza masuala, then una introduce unachokitaka, then unaendeleza ile mada pale juu. Na mada ziko nyingi, ndugu zangu. Shida yenu mmejihold kwenye biashara tu. Catherine, unaishi na watu, unajua kuna watu wanateswa, kuna watu wameibiwa, kuna watu wanadaiwa kikoba. Chukua kama mic yako unani nani Catherine, simama. Jamani, mimi na maduka yangu Kariakoo. One thing nimerealize, watu wa Kariakoo ni wana madeni. Yaani jamani, kama unataka kumdate mtu wa Kariakoo, njoo wima wima kama afande. Anaweza kushangaa umemdate siku ya kwanza, mnaenda dinner date, anamwambia mhudumu, "Sikiliza, lete tu soda na tunaondoka zetu sisi, hamna kula. Hii hela analipa kikoba." Jamani, ni jokes, lakini kweli tuna madeni. Posti mada. Jamani, kwa watu wanataka stationery equipment tumewaletea, ziko za kutosha. Na nani? Ukiona tu kama wanakushtukia unarudi mada ya chini pale chini. Na tena jamani, naomba niwaelezee tena kitu. Once unamdate mtu wa Kariakoo na madeni yake, kumbuka umenipenda mimi na madeni yangu. Maswala kusema wewe nimekupenda wewe na madeni yangu yanahusika. Haihusu. Na posti. Kwa utajikuta you always have the traffic listening and watching you and calling. Lakini ukijifanya Catherine unakaza fuvu. Jamani, kuna ma stationaries, kuna vitu vya mapambo. Catherine nao wanafanya, tuna mambo ya kufanya, usituzoee, wanakuacha. This is zigzag formula.